38-year-old Anne Wangechi is a resident of the Embakasi Central area.
Hiyo ni ugonjwa hata siwezi taka irudi tena karibu na mimi.
This mother of two has a complete recollection of what she went through after suffering from cholera in May this year.
Nilikula kitu 5 hivi ya jioni. Kula tu hivi, kumaliza kula nikaanza ile kuhara, kutapika, kuhara, kutapika. Kidogo kidogo nikaanza collapse. Tukaingia Mama Lucy ndio tukapata kumbe ilikuwa ni cholera.
Anne's encounter was a lesson in the steps she should take to protect herself against the deadly disease.
Maji yangu yote nikichota lazima niweke dawa. Chakula yote lazima nikaeka imefunikwa, na kunanga hizo mabaki za ati unabakisha sahani hapo unaweka hapo. Lazima kila kitu ikae safi.
In Eastleigh area of Nairobi, what we see is a clear sign that the danger of cholera exists in abundance, but many are not aware. This is a drainage canal full of dirty water and garbage. Right above it is a vegetable vendor. Perhaps the buyers here are not aware of the inherent danger, or they choose to ignore it. On the other side of the canal, standing on the roadside, is a fruit vendor with his fruits laid out on a sack on the ground. While we were there, a lady purchased fruits from him. We can only hope she washes them before ingesting. Beginning October last year to date, approximately 12,000 Kenyans have been infected with cholera. A majority of them, if not all, are still not aware of risk factors exposing them to the deadly disease. Many are times we drink water or have a meal at a roadside food joint, not aware of where the water comes from. In my walkthrough in Eastleigh, I see this vendor fetching water to sell to customers. Next to where he draws the water is a public toilet, and the pipe he uses to drain water into his jerrycans seems to be coming from there. While water from a tap in the toilet may well be suitable for consumption, the proximity to germs and other matter may not necessarily rule out contamination. Dirty water is among main causes of cholera. To paint a clearer picture of the inherent danger in water that is not safe for human consumption, I accompany four health officers directly to a homestead in Embakasi Central. This is a shallow well that residents here use to fetch water for use at home. At a glance, this water is not clean, but what we want to establish is its safety. We use this device to test and verify.
So what we expected was color change to show us that kuna amount ya chlorine ndani, lakini kwa ile ambayo tumeona, unavyoona kwa hii kipimo, hakuna color change. Kwa hivyo ile amount ya chlorine ambayo iko kwa hii maji ni 0.1, ambayo ni chini zaidi kulingana na ile maji ambayo tunasema ni safe. So kwa hivyo kuna need ya kutibu hii maji ambayo hawa wanatumia.
Hii mtungi tukiangalia ndio community huwa wanatumia kuchota maji yao kutoka kwa kisima, na vile tunaiona ni chafu. So tunawahimiza tukipata ikiwa hivi, wanapaswa kuosha, wakuwe na mtungi safi wakati ule wanachota maji yao ya kutumia kwa nyumba.
Apart from treating water and maintaining high standards of hygiene, Kenyans are also encouraged to get vaccinated against cholera. Since the vaccination campaign was launched on Thursday last week, 56% of those targeted for vaccination have been vaccinated.
Tunaona kwamba huu mwelekeo ni mzuri na umechukuliwa kwa uzuri na umma. Pia tunapata kwamba wazazi wanaleta watoto tuwapatie.
Mimi nilipata jana chanjo na nikaambia mpaka wachanje watoto wangu. Wako mmoja ako 5 years na kamoja kako 1 year.
Health officials also warn against illegal water connections that endanger the lives of Kenyans who use the water at home.
Wakati wowote unafungulia mfereji, unaona maji ambayo yanatoka yana harufu ama si masafi, tafadhali piga hatua ya kupiga ripoti. Kaunti yetu ya Nairobi tumezindua ile namba ya emergency ambayo ni 1508, inapokea habari zozote muhimu.
Kenyans have a huge responsibility to ensure their environment is clean, just as the food and water they consume at home and away from home. The government, on the other hand, has the responsibility to ensure that Kenyans get clean water directly to their houses, that vaccinations are conducted adequately, and that public awareness is carried out effectively.
Ben Kirera, K24, Health Beat.